Msiba wake kwa wastani umetushtua sana, yaani umenishtua sana, na hata hapo unaponihoji nashindwa hata jinsi ya kuongea vizuri.
Ni kauli ya baadhi ya wanachama wa ACT Wazalendo baada ya kupokea taarifa za kifo cha Maalim Seif zilizotolewa tarehe 17 Februari mwaka 2021 na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Haya ni maoni ya wanachama hao juu ya kifo cha aliyekuwa kiongozi wao.
Msiba wake kwa wastani umetushtua sana, yaani umenishtua sana, na hata hapo unaponihoji nashindwa hata jinsi ya kuongea vizuri. Mimi nimetoka naye CUF, nilijiunga CUF toka mwaka 93 na tuliposhusha Tanga tulishusha wote pamoja, na mpaka sasa hivi tulikuwa mpaka unafika umauti tulikuwa tuko wote pamoja.
Kipi ambacho utakikumbuka?
Nitakikumbuka kwa upambanaji wake wa kwanza kutetea demokrasia, kupambania demokrasia, lakini pili kuwatetea Watanzania wa bara na visiwani. Hicho nitakikumbuka sana kwa sababu alikuwa ni mpambanaji wa kweli na mpinzani wa kweli.
Mimi ni mwenyekiti wa vijana ACT Mkuranga. Msiba nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana, na swala la kuathirika msiba huu utaiathiri Tanzania kwa ujumla, sio tu ACT Wazalendo bali Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Maalim ni icon ya Tanzania kimataifa, na sisi vijana tunaumia kwa sababu Maalim ni chuo ambacho bado tulikuwa tunataka tuendelee kusoma, chuo kimeondoka.
Mimi kwa jina naitwa Mary Majani, ni mwenyekiti wa wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli baada ya kupata hizi taarifa, tumepokea taarifa hizi kwa majonzi makubwa sana. Hatuna jinsi kwa sababu Bwana ametoa na Bwana ametoa, lakini tutamkumbuka kwa mengi kwa sababu ni mwenyekiti wetu, lakini ni kiongozi wa Tanzania, maana mtu akishakuwa makamu ni kiongozi wa nchi. Tutamkumbuka kwa mengi mazuri aliyotufanyia, ikiwemo siasa yake ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni siasa ambayo haina ubaguzi. Alikuwa anatetea Watanzania, hakuwa anajitetea yeye, alikuwa anatetea haki ya Wazanzibari. Kwa hiyo mimi nimetoka naye CUF, namfahamu na niko naye ACT japokuwa ametutoka. Kwa kweli tutamkumbuka kwa mengi sana.
Mimi jina yangu naitwa Elizabeth Magwaja, ni makamu mwenyekiti wa wanawake Ngome Taifa. Na leo tulikuwa na kikao chetu cha kamati ya uongozi ya taifa. Tulikuja hapa toka saa 4 asubuhi, lakini baada ya hapo tukaona viongozi wetu wameingia katika ofisi na kutueleza kwamba Mheshimiwa Maalim Seif amefariki dunia.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 7.
Ilikuwa saa 7.
Ndio tukapata taarifa. Baada ya hapo kwa kweli kama wakina mama tulipata mshangao mkubwa. Tumeupokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Nasema kwa sababu kiongozi wetu ambaye ametuunganisha wanachama wote wa ACT Tanzania bara na Zanzibar, hatutaweza kupata kiongozi mwingine mbadala kama yeye. Tunasema hivi kwa sababu yeye ndio ametufundisha siasa. Mimi kwanza nimetoka naye toka CUF mpaka kuja naye ACT Wazalendo. Ametufundisha siasa yenye upendo, yenye mshikamano mpaka sasa hivi kupata kifo chake kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Mimi nasema namuombea Mwenyezi Mungu ampokee Mheshimiwa Maalim Seif na ampunguzie adhabu ya kaburi ambaye atakutana nayo. Kwa kusema ukweli tumepata pigo kubwa kwenye chama chetu cha ACT Wazalendo. Yeye ndio baba yetu kwenye chama na yeye Mwenyezi Mungu amemchukua kwa sababu hii safari ni ya wote kwa kweli. Hii kinachogomba ni kutangulia. Yeye ametangulia, sisi tutafuata nyuma.
Kwa majina naitwa Faraji Hassan Msagati, ni mwanachama wa ACT Wazalendo, lakini pia kwenye uchaguzi uliopita nilipata nafasi ya kuteuliwa na chama changu kuwa mgombea ubunge jimbo la Pangani Tanga. Msiba huu ni mzito, na mimi kama kijana wa chama nimelelewa katika misingi imara kabisa chini ya Maalim Seif kwa kipindi kirefu.
Na ni miongoni mwa vijana wa chama wa idara mbalimbali za chama makao makuu. Ni binafsi nimeumia kwa sababu naamini kabisa kwamba kuzibika pengo la mwenyekiti wetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar sio rahisi, sio rahisi ukizingatia kwamba ni mbobevu katika siasa za Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ukiangalia historia ya Maalim, ukisikia sisi vijana ambao tumepitia pitia toka miaka ya 70, yuko kwenye siasa za Tanzania na ameweza kufanya mambo mengi na ameweza kusimamia mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni utetezi wake wa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Na katika maisha yake yote ameishi sana demokrasia.
Msiba ni mkubwa. Umauti ni jambo ambalo kila mmoja wetu linamfika, lakini kwa Maalim Seif alikuwa kiongozi wetu wa chama na serikali, mlezi wetu kwa miaka mingi. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa na lazima tupokee, kwa sababu ndio safari ya kila mmoja wetu.
Unadhani yupo mtu ambaye anaweza kuvaa viatu vya marehemu Maalim Seif?
Kwa kawaida maumbile ya kibinadamu kuna uniqueness ya kila mtu, anakuwa na namna yake ya peke yake. Kwa hiyo kusema kuna mtu atavivaa viatu vyake, viatu vyake ni vikubwa sana. Lakini kuwepo kwa watu ambao watakaoweza kuendeleza yale ambayo aliokuwa ya asisi na maono yake, hilo linawezekana na wapo ndani ya chama cha ACT Wazalendo viongozi wengi tu wazuri ambao wameishi na Maalim Seif kwa muda mrefu, wana uwezo wa kiuongozi, wana sifa za kiongozi. Kwa hiyo nafasi yake itapata mtu mwingine, lakini huyo mtu mwingine anaweza asiwe kama Maalim Seif kutokana na hiyo uniqueness ya kila mtu kuwa na karisma yake ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Maalim Seif alikuwa anapendwa zaidi na watu kwa watu, na alikuwa na maono.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.